Ni katika vitu ambavyo vinamsukuma mtu awe karibu na Allah tabaraka wa taala. As-sadaqatu ma yadfa'u shakhsa taqarruban ila Allahi azza wa jalla. Sadaka ni kitu ambacho kinamsukuma mtu awe karibu na Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika Suratul Hadidi aya ya 18, anasema innal mutasaddiqina wal mutasaddiqat wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Anasema hakika ya wale ambao wamejitolea sadaka wanaume, na hakika wale ambao wanajitolea sadaka wanawake. Maana hili jambo si la wanaume peke yake, na wanawake pia wakajitolea sadaka, wa aqrabu llaha, wakamkopesha Allah tabaraka wa taala. Kumkopesha Allah inakuwa vipi? Unavyotoa sadaka Allah anakuwekea. Kwa hiyo maana yake malipo, kama umemkopesha malipo yake Allah naye anakulipa. Kuna watu ambao dhuafaul uqul, akili zao kidogo zimechanganyikana maji. Wenzetu, ndugu zetu upande wa pili, walivyoiona hii aya wakasema, Waislamu Mungu wao ana dhiki, anaomba sadaka mpaka katika Qur'an. Tuko pamoja? Mungu wa Waislamu ana dhiki, shehe, anasema tumkopeshe. Wa aqradullaha wa aqridullaha qardan hasana. Hasa Allah ameishiwa nini? Aomba sadaka kwa waumini wake. Kumbe neno sadaka kwetu sisi, neno kukopesha kwa Allah tabaraka wa taala, yule anayekopesha anajiwekea yeye mwenyewe, sio anamwekea Allah. Yani wewe mwenyewe kile ulichompa Allah kakuhifadhia, utakwenda kukikuta baada ya wewe kufa. Tafsiri yake, baada ya wewe kufa hauwezi tena kujifanyia. Ndio maana amali zako zote zinafanyaje? Zinakatika. Allah anakuwekea kwa kuwa wewe unafanya duniani, kule akhera hauwezi kufanya. Kuna maiti yoyote anafanya ibada? Niambieni nyie, kuna maiti yoyote anaamka kaburini akaanza kusali? Kuna maiti yoyote anaamka kaburini akaanza kulingania watu? Maana yake kufanya ni hapa hapa duniani, ukifa lako limekwisha. Kitakacho kusaidia wewe yale uliyoyaandaa. Idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalathi: sadaqatun jariya au ilmin yuntafau bih au waladun salihun yad'u la. Sasa tafsiri ni hiyo ndugu zangu katika imani, ya kusema yako mengi ndugu zangu katika imani. Allah atubariki tuweze kujitolea katika njia ya Allah tabaraka wa taala.